Ni aje watu wangu? By the way, kwa wale watu wajui story yangu, mi nilisaidiwa na an organization called Compassion International. Walinichukua nikiwa 8 years old, wakanisaidia all the way to, wakanipeleka Kampo. So walinipeleka University of Nairobi. Nilienda University of Nairobi kufanya Bachelor of Commerce. Sawa. So nikienda UON, Compassion walikuwa wananipatianga allowance, wanapatia wale ma student walikuwa wamesponsor Kampo allowance. So tulikuwa tunapata allowance every semester, na mimi juu nilikuwa najua Kenya vile life iko, nilikuwa najua tukimaliza shule itabidi tumeanza kutarmac kutafuta job. So mi nikajipanga vile nilijipanga ni I was saving enough money so that by the time nina graduate shule nikuwe na at least enough money kutarmac nikitembeza nini CV yangu. So hiyo ndio ilikuwa plan yangu all along. Sawa. So nikiwa third year shule nilikuwa nimesave save to do wewe, nilikuwa nimesave save to do, na nikaanza kuwa confident at least nikimaliza kampo nitakuwa na enough do za kunilipianga fare za kuenda kuprint ma CV, chakula nini, up until nipate works. But kuingia fourth year nilikuwa naendaga church inaitwa JCC, hapo ilikuwa hapo Parklands. So hii Sunday nilikuwa sasa hiyo nilikuwa fourth year. Hii Sunday nikaingia church. Kuingia church ikafika time ya unajua kuna nini mkigive kuna ka preaching ka sermon pia kanapeanangwa ndio kunini watu watoe. So hii time ilikuwaga huyu pastor alikuwa na preach, alikuwa anaitwa Pastor Morris. Pastor Morris akasimama akapeana testimony. Akapatiana testimony akasema yeye alichukua everything in his house aka give away. Na alikuwa na watu wengi, akachukua vitu za nyumba everything aka give away. Alafu akapatia na testimony ati vile God alirestore kila kitu alikuwa amegive. So Pastor Morris akipreach hii, mimi God alikuwa ananispikia personally. Alikuwa ananispikia personally kwa sababu hizi do nilikuwa nimesave za kutarmac. Kuna ka confidence nilikuwa nimeweka kwa hizo do. Juu ilikuwaga nikimaliza shule nitakuwa na enough do za kutarmac nazo. Sawa. So Pastor Morris akipreach, God akaanza kuniconvict, akaniambia faith yako iko wapi? Faith yako iko kwa hizo pesa umesave zitakusaidia kutarmac, ama faith yako iko ndani yangu mimi Mungu wako? Nakwambia God ameniwakia saa hiyo preaching ikiendelea. Saa hiyo nimeenda first service bana. Ndio huyo God ananiconvict. God aachi, ananiconvict, ananiuliza hiyo swali na hataki. Hiyo swali hakuna mahali God anaenda. Ndio God akaniambia ukitaka nataka uprove ati faith yako haiko kwa hizo do umesave, na faith yangu iko kwa faith yako iko kwa kwangu. So God alikuwa ananiambia essentially, enda kwa bank, chukua do zote umesave, come ziekelee kwa altar. Na utoe faith yako na future yako kutoka kwa hizo do, uweke faith yako na future yako ndani ya God. Boss, hey, hizi pesa nimesave miaka 4. Man, na nilikuwa najua zitanisaidia kutarmac juu ya mnajua mazee job market Kenya vile ni noma. Man, mimi nikajaribu kufight nini hiyo voice ya Holy Spirit ikiniambiaga hivyo. Lakini God hakuwa na stop, ilikuwa relentless bana. Mpaka ikakuwa ayaya, ikakuwa ni hivyo. So si sasa mimi God ameniconvict mpaka naenda first service imeisha, mimi naingia kwa ATM nichukue kila do niweke kwa envelope, nikuje niekele kwa altar na nitoe future yangu ndani ya hizo do, niweke future yangu kwa mikono ya God. Man, hiyo ride all the way to the nini, juu ilibidi nimeenda mpaka tao kwenda ATM. Nimeenda kwa ATM nikaingiza kadi yangu, nikachapa withdraw all, ika withdraw kila kitu. Yeah? Sasa nilikuwa nimebeba ka envelope ka church. Nikachukua hiyo envelope nikaeka do hapo ndani. Alafu nikaiseal. Si ndio huyo vuu all the way mpaka church. Nimefika church sasa hii second service imeanza. So the whole time mazee, the whole time devil anajaribu kuniambia kwani wewe ni fala. Devil anajaribu kuniambia boss unadu nini? Ni ujinga gani hiyo unafanya?
Umemanipulatiwa na yeye, utaingia tu box. Ai, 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 ya. Mimi nakwambia juu nikijaribu kufikiria ile kitu nafanya haiko logical. I make any sense. I make any sense kwa sababu kila do nilikuwa nayo ilikuwa ndani ya hiyo envelope. Hiyo time hata sikuwa nimebakisha do ya food, sikuwa nimebakisha do ya fare kutoka church kwenda home. So nikafika church, nikafungua mlango ya kanisa. Sasa hiyo mazee second service inaendelea. Nikateremka katikati ya aisle. Watu wamekaa chini, hata sijui kama kuna mtu aliniona. Sijui kama watu walini notice, juu I think ilikuwa ministration inaendelea, ina take place. Mi nikateremka all the way to the altar. Nimeshikilia hiyo envelope. Nikaekelea hiyo envelope kwa altar. Alafu nikaturn kutoka. Man, hiyo ilikuwa the longest walk back. Juu narudi nikifikiria, boss, mi nimechizi. Hii ni ufala gani nimefanya? Do yangu yote nimeacha kwa altar, my friend, hata sina fare, sina food ya hiyo siku. Lakini sasa hiyo nikipanda hivyo naambia God, God ujue nimefanya hivi kwa sababu nimekuchoose wewe. Nikachuja hizo pesa. So nikamwambia God, kuanzia hapa mimi na wewe God hapa sikuachilii. Juu sasa wewe ndio plan A B C D mpaka Z. So maze nikatoka na nikachomoka. Kutoka hapo nje sasa hata nianze kuchanganyikiwa. Juu sasa inaanza kuchanganyikiwa akili, niko zile za guy, yani do yangu yote nimetoa nikaweka kwa altar. Na uwezi saa ingine najaribu kufikiria ama nirudi. Ama nirudi tu kwa church niende nichukue hiyo envelope. Na by the way huwezi rudi juu by the time unarudi security watakutoa mbio. So sasa hiyo devil anajaribu kuniambia, boss, rudi uchukue envelope yako, achanga ujinga. So sasa hiyo nikiwa confused hapo mazee, juu hata sijui naendaje home. Natokaje church niende home. Niko confused hapo kwa kanisa hapo nje. Msee tu akatokea akaniambia, niaje boys, come nikubuyie chai na mandazi. Mimi sijamwambia sina food ya kukula. Ubosa akaenda akanibuyia chai na mandazi. Msee hata hatukuwa tunaongeaga na yeye. Alafu akanipatia do. Akanipatia do. Do ilikuwa enough ya fare kwenda home hiyo siku. Niko zile za ai, okay. So na nikaenda home hiyo siku. Ile kitu iko ni man, nilichukua a very big step kutoa future yangu ndani ya pesa nilikuwa nimesave hizo miaka nikiwa kampo, nikaweka future yangu kwa God. Juu nilimake sacrifice, na sacrifice yangu ilikuwa mimi ni covenant nilikuwa nimemake na God. Hapo ndo God aliingilia. Juu I promise you, kutoka niweke hiyo do kwa altar, God amecome through in my life like nothing else. So nilikuwa nafaa ni graduate hiyo December kampo. So najua graduation inakuja, sina namna, sina hata do za kutamak nilishaeka kwa altar. My friend, 2 semesters before ni graduate, yeah? 2 semesters before ni graduate ndio nikapata hiyo news. Nakapata hiyo news ati nimepata scholarship. Nimepata scholarship na ni full scholarship, inanilipia everything kwenda kufanya masters program yangu. So hiyo scholarship ilikuwaga unapata scholarship, wanakulipia fees zote, alafu wanakupatia job, kufanya job na one of the companies in North Dakota. So uliendaga North Dakota State University na nikachapa hiyo program ilikuwa inaitwa Export Assistant program, na ilikuwa naraniwa na North Dakota Trade Office wakipartner na North Dakota State University. Boss. So wakanitumia hiyo scholarship ikakam. Hiyo scholarship by the way ilikuwa supposed to be for Russian and Ukrainian students only. Haikuwa na anything kudo na Mkenya. Lakini God alifika kule akafungua mlango. Yaani wasa wakanitumia I-20, but alafu miracle iko hapo. I-20 yangu ilikuwa nasema mimi niko na degree, siko declared. So kuna hurdles bado zilikuwa zinafaa kujumpiwa Na wakaniambia ukienda upate visa tutakupatia scholarship. So ndio nilipata hiyo invitation, but walinipatia tu I-20, haina scholarship, but ni conditional. Nikipata visa wananipatia scholarship na job. So mi hapa niko hapa nikuambia story yangu. Hiyo nini ya scholarship yangu ya US ilifunguka kwa sababu nilitoa faith yangu kutoka kwa savings zangu, nikaweka faith yangu ndani ya God. Na ujue God ni msoo. Ujue God ni msoo. Niligraduate December 5th, University of Nairobi, na Bachelor of Commerce Accounting. December 14th, 9 days later, nilikuwa kwa ndege naelekea United States of America kufanya masters na full scholarship. Masters sikutoa hata shilingi hata moja. Fanya masters sikulipa a single cent to shule, juu nililipiwa everything na nikapewa kazi. Hata hivyo nimefika North Dakota, na by the way narukaruka story zangu juu one time ndawapatia hizi story one at a time. Ndawapatia story ni kibao vile niliingia Stato. But so niko naenda shule North Dakota, Fargo, one of the coldest places in America. Sina place ya kuenda kuishi. Nikiwa kwa ndege, by the way, miraculously mzungu mmoja alitoka tu from nowhere akanilipia tiko ya ndege. That's how I ended up in the US. So nikaenda visa, nikapata visa after visa, tukajaribu kuchapa harambee mbili mother, watu wajaribu kuraise do ya nini, kuraise do ya air ticket, ikachapa rocks kwa sababu ile do wali raise ilikuwa enough kuninunulia suitcase na kunipatia $5 nini pocket money. Haikubuy tiko. Mzungu from nowhere akakama akanilipia tiko. Unasikia? So nimeland North Dakota, nimeenda kwa message board za kampo nikapost. Kupost, Mkenya from nowhere akatokea akaniambia, Mkikuyu kwanza. Akaniambia ni aje boss, we come tu, najua una mahali pa kuishi, come ishi na sisi before ujipange. So ilikuwa Mkenya na Muganda wakani host kama mwezi ya kwanza hivyo. God akaconnect. Kuna advocate fulani alikuanga wa Compassion huko North Dakota, akaniconnect na host family. Hiyo host family ikanichukua kama mtoto wao. Time yangu yote shule wakaniambia usilipe anything. Nilihostiwa na a host family shule yangu yote, sikulipa anything, na walikuwa wakini drive shule, wananipatia food, wakanichukua, wakaniembrace kama mtoto wao. Mpaka ile time nilimarry huyo mother, juu tulikam tukakuwa, oh, alikuwa an older couple by the way. Huyo mother, juu madhangu haku make it wedding yangu, huyo mother alistand in kama madhangu. So tukafanya ile mom son dance na huyo mother. In short, ile kitu najaribu kuambia, usiweke faith yako ndani ya vitu uko nazo, weka faith yako ndani ya God. Maze. Na unajua ndo God saa ingine ukuulizanga ni nini uko nayo kwa mkono yako naweza tumia. Aliuliza Musa ni nini uko nayo? Musa alikuwa na staff kwa mkono, akatumia hiyo staff. God kuna kitu ameweka kwa mkono yako yenye itakufungulia milango, but sometimes inabidi una make sacrifice. Mi nili make sacrifice ya savings zangu nikaziekelea kwa altar, na juu nili make covenant na God, God aka come through, God akafungua milango. Kutoka time niliekelea hizo savings zangu kwa altar, my friend, hapo ndio poverty ilitoka in my life. Hapo ndio umaskini iliniwacha kabisa, juu nilitoa faith yangu ndani ya vitu niko nazo, nikaweka faith yangu ndani ya God. Ni nini uko nayo leo God anaweza tumia? Na pia ni nini uko nayo unaweka faith yako ndani ya hiyo kitu more than vile unaweka faith ndani ya God? Juu kitu itaisha, But God ni wa milele. So sijui ni nani ako hapo. Lazima umake sacrifice. Lazima hata God vile alitupatia redemption, alisacrifice his own son, akatukufia ndio tukue free. God awabless sana.